Tangu mfumo wa ugatuzi uanze kutekelezwa hapa nchini, matunda ya ugatuzi yangali kufanikishwa kikamilifu, huku changamoto kadha wa kadha zikiwemo uhaba wa fedha na utumizi mbaya wa rasilimali zikitajwa kutishia ufanikishaji wa ugatuzi. Wakenya leo hii wamepeana maoni yao kuhusu maisha ya ugatuzi ya sasa na ya baadaye. Mevin Getembe na ripoti hii kwa kina.
Ni miaka 10 sasa tangu mfumo wa ugatuzi ulianza kutekelezwa hapa nchini, madhumuni ikiwa ni kuleta huduma karibu na wananchi, sawia na kuwapa wananchi fursa ya kuchangia katika maswala yanayowahusu mashinani.
Leo kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza, je, ugatuzi umetufaidije kama wananchi?
Can say that from the time of the promulgation of the new constitution, I can say that it has helped the country because number one, it has created awareness whereby now as the normal raia, we know the responsibilities of each and every person in the government. Like we know the responsibilities of the county government, we know the responsibilities of the national government, and even back to the ground, we know our responsibility as member of the citizen. Because we realize that before the promulgation of the new constitution, there was wizi. Pesa ilikuwa inapotea sana. But for now, when there is corruption in the government, we know, is it in the county government or in the national government, or we are able to know and to track this money that has disappeared. It is in whose office that this money has disappeared. Yes.
Kaunti vile imekuja hakuna kitu imetusaidia hapo. On my side sioni kama kuna kitu imenisaidia. Cause kuna kama imekuja kusaidia wale wachache. Kama sisi vijana ni wengi hapa hatuna kazi. Haya, kuna wale ambao wamesaidika, lakini kivyangu ama wale vijana ambao tuko hapa wengi tuone kama tumesaidika.
Mi naweza sema tangu hizi kaunti sikuje, changes zimekuwa mingi sana. Cause ukiangalia kama kitambo